Na tume inayoshughulikia malalamishi ya umma sasa inatoa ama inaitaka ofisi ya rais kubuni kamati maalum itakayofuata suluhu kuhusu sheria inayodhibiti Wakenya wanaosafiri ngambo kwa ajira haswa katika mataifa ya Uarabuni. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya uchunguzi kuhusu dhuluma za Wakenya huko Uarabuni, mwenyekiti wa tume hiyo Florence Kajuju pia aliitaka Wizara ya Leba kukamilisha kwa haraka kubuniwa kwa mswada unaoangazia suala zima la ajira katika nchi za Ghuba.
Kuzinduliwa kwa ripoti hiyo kulijiri wakati ambapo visa vya mateso na hata vifo vya Wakenya waliokwenda uarabuni kwa ajira vikiendelea kuripotiwa, kidole cha lawama kikielekezewa kwa serikali kwa kuonekana kutoweka juhudi za kuwatetea Wakenya hao ambao wengi hutoka familia zisizojiweza.
Worker returnee.
Ripoti hiyo ya uchunguzi iliyoangazia taifa la Saudi Arabia ikifichua kuwa baadhi ya wafanyikazi waliokosana na waajiri wao walipokonywa vyeti vyao vya kusafiri ili kuhakikisha hawaondoki, kwani tayari mwajiri alikuwa amegharamia safari ya mfanyikazi huyo. Kando na hayo ni dhulma za kimapenzi, kupigwa na hata kunyimwa chakula. Hata hivyo, ilibainika kuwa pia kuna baadhi ya Wakenya hao hawakuwa na mafunzo ya kutosha na hasa ufahamu wa lugha ya Kiarabu, kwa hivyo wanakosa kuelewana na mwajiri, jambo ambalo linachangia hali hii. Tume ya kushughulikia malalamishi ya umma ikitaka sheria iliyo sasa kuchunguzwa upya.
There should be a proper provision on non-confiscation of travel documents, and specifically when our workers are traveling to Saudi Arabia, then they need to be trained properly.
Our girls has no discipline. I'm sorry to say this. They need discipline. They need from training.
Hata hivyo, Rebecca Chesang ambaye ni mmoja wa waliorejea nchini baada ya kuhangaika Saudia, bado ana makovu ya aliyopitia kule.
Si ati tunaenda kule kuwa kichwa ngumu ama ni Waarabu si watu wazuri. Ningependa sana government mtusaidie. Huyo madam alinifanyia mambo yenye. Wacha nijikaze ili nisaidie wengine.
Tume ya malalamishi ya umma ikipendekeza kuwa wizara ya leba ichunguze upya mkataba baina ya Kenya na Saudia kuhusu ajira na kubuni njia sambamba ya kutatua migogoro inayoibuka. Hii ni kando na kuhakikisha mishahara ya Wakenya inaangaziwa.
What the worker signs here is different from what the worker is going to sign there.
Na ingawa katibu katika wizara ya masuala ya nje amerai Wakenya kutokwenda kwenye nchi hizo, wizara hiyo ilipewa changamoto kuwa ifanye mazungumzo ya kidiplomasia ili kulainisha mambo kando na Saudia kufuata mkataba iliyoweka saini na Kenya. Mengine ni kwa idara ya uhamiaji kuwa na orodha ya Wakenya wanaosafiri kwa ajira kwenye viwanja vya ndege ili wale ambao hawana idhini au kibali halali wasiruhusiwe. Hii ni kwa sababu iwapo watasafiri na kupata matatizo, hali yao itakuwa ngumu zaidi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.